Na msanii mkubwa sana live on Papa Ronah TV. Mafans walikuwa wananiambia wanataka msanii wetu akuje tumweke kwa Papa Ronah TV. Maybe before tuendelee, wacha ajiintroduce kwa mtazamaji wa Papa Ronah TV. Karibu sana msanii.
Asante sana bro.
Maybe majina yako msanii unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pure Kid Classic.
Ni jina zako ambazo ulizaliwa nazo ama ni jina ya kimuziki ama ya kibiashara?
Pure Kid Classic ni jina tu ya usanii. Hiyo ndio niliona inanifaa kufanya nayo mziki bro.
Mafans walikuwa wananiambia kwamba msanii wetu ni kama ashaomoka, hata ukiona dressing, ukiona look, ni mtu ambaye ako na pesa mingi. Maybe sasa account yako inasoma how much, msanii wetu?
Akaunti yangu sasa iko juu bro, na sikuwa nataka kusema lakini itabidi tu niseme kwa mafans. Akaunti yangu ile M-Pesa sasa iko kwa 200,000.
Kuna mtu alikuwa anasema msanii wetu hata huko mtaani ukimwona anaonekana na magari za kifahari, na maybe umekuja na gari leo?
Bro, nimekuja na gari lakini ukiona mali tupo tuko katikati ya barabara, siwezi simamisha gari katikati ya barabara, gari iko parking pale.
Sofa, gari lako la kwanza kununua lilikuwa pesa ngapi?
Gari yangu ya kwanza kununua ilikuwa ya 800,000.
800,000. Mtazamaji Papa Ronah TV, huyu ni msanii wetu kutoka Western. Ushangae kwamba ni msanii wetu kutoka Western. Na maybe msanii wetu ni ngoma aina gani unazifanya?
Mi nafanya mziki wa Bongo Flava.
Bongo Flava?
Yeah.
Umeifanya ngoma za Kiluhya?
Bado sijaifanya.
Na una expect?
Ya, nikipata msanii tunaweza fanya naye ngoma kali ya Kiluhya, msanii kama Harry Richie, tunaweza fanya naye ngoma kali sana.
Na ukiongelea tu Kiswahili yako ya kwamba inaonyesha hata kwamba wewe si Mluhya. Maybe utuambie hii Kiswahili ni ya wapi na ulilelewa wapi?
Bro, mi maisha yangu yote nimekulia mashambani, so mjini nimezama tu hivi karibuni, na jinsi ya kuwa mbunifu kwa Kiswahili bro kinanisaidia, na bado siku baada ya nyingine unajifunza jambo na bado unazingatia kabisa, au sio?
So far ni msanii mgani unatarajia kufanya naye kazi ama una expect kufanya naye kazi siku moja? Western siku moja. Ni msanii mgani ambaye unatarajia kufanya naye kazi?
Western.
Yeah.
Western msanii naweza tarajia kufanya naye kazi ni msanii kama Steve K. Kuna wasanii kama kina B-Boy. Kuna wasanii wengi, yani nikisema niwataje ni wengi.
Mara ya kwanza umeongelea Harry Richie, ni nini ambacho kinakufurahisha na ngoma zake Harry Richie?
Unajua bro, mimi ni Mluhya na ukiona, unajua kila kabila inajivunia, kila tribe inajivunia ngoma zake traditionally, na ukiona Harry Richie ni mtu anaenda studio anachukua ubunifu wake kwa Kiluhya, anaandika wimbo na anaenda studio anafanya wimbo una make sense, yani ule unaelimisha jamii. Unajua msanii ni kioo cha jamii, so lazima ukileta wimbo ama ukileta vibe, lazima ulete vibe itafurahisha tribe zote, sio Waluhya tu peke yake.
Leo umekutana na Harry Richie, utaimba Kiswahili ama Kiluhya?
Itabidi tu sasa, unajua wahenga anasema ukienda kwa kina, tuseme ukienda mahali fulani lazima ufuate ile kimila, ukitabidi niimbe Kiluhya na ninajua tuta vibe itatokea poa sana.
Na msanii wako anaweza imba Kiluhya ama ni
Msanii mimi ama Mimi naweza imba Kiluhya.
wewe unaweza imba Kiluhya? Unaweza imba Kiluhya? Harry Richie mahali penye huko tutaongea na MC Chamani, na MC Chamani tuta make sure amefikia Harry Richie. Apart from Harry Richie ni msanii mwingine mkali ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Kiluhya ama Kiswahili?
Hata Kiluhya hata Kiswahili.
Kiswahili naweza penda kupiga na msanii kama kuna Otile Brown, na pia kuna wasanii wakubwa kama kina KO, APC, naongelea wale wa Mombasa kina B Classic pia wako sawa.
Tunataka before tuendelee tuende outfit. Mtazamaji Papa Ronah TV, nataka tuende outfit. Outfit mtazamaji, kuanzia chini. Maybe kamera itaweza kufika chini sana, lakini tuanzie chini mtazamaji Papa Ronah TV. Kuanzia tu viatu peke yake, luku ni how much viatu?
Kiatu ni 4,500.
4,500 mtazamaji wa Papa Ronah TV. Twende kwa short.
Short ni 3500.
3500 mtazamaji wa Papa Ronah TV. Twende kwa t-shirt.
T-shirt ni 2500.
Hii ni silver ama ni gold?
Ni silver bro.
Mtazamaji wa Papa Ronah TV ameweza kuvaa silver. It means ina cost 50,000 kwa dressing peke yake 50,000. Maybe msanii anaishi wapi?
Mi naishi na side za Kitengela.
Kuna wasanii walikuwa wanasema msanii anaishi huko side za Runda. Ilikuwa ukweli ama uongo?
Runda labda Runda ni matembezi tu, alafu kuna wanangu pia wanakaa pale.
Ama ulihama? Kuna Time kuna mafans walikuwa wanasema una crushia demu wa Facebook ana demu Chinese. Leo hivi tumeweka Chinese na demu wa Facebook hapa hivi. Kati ya hao mademu wawili wewe unaweza penda mkani sana?
Tuseme mtu type yangu labda ni tuseme ni Chinese.
Chinese mahali penye huko una crushia Chinese.
Ya sana sana sana.
So
Demu anakuanga ameweza mbaya sana.
far umai muongelea au umai mfiki ama ukampigia simu?
Bado sijai muongelea sababu najua hisia huu kuja polepole, hujijenga polepole, huwezi ruka tu mara moja bro.
Niko na namba ya Chinese leo, nikikupatia namba ya Chinese utamwambia nini?
Mimi nitamwambia nampenda na siwezi ficha hisia sababu nikificha sitakuwa na utendea moyo wangu haki.
Unampenda kutoka kwa roho ama ni kumkula unataka kumkula tu?
Nampenda kwa roho bro.
Unaweza kuwa unajua watu walisema kwamba wasanii wa Luhya ni kukula tu, anataka kukula na kuondoka.
Hapana, si wote, si wote.
Chinese mahali penye huko msanii wetu anakukrashia na anakupenda. Na Chinese uliona hiyo kitu yenye Chinese aliweka?
Niliona bro.
Ile yenye alimweka utamu uliona?
Niliona bro, niliona.
Bado unamkrashia?
Sana sana sana. Najua sasa si kila wakati, ni mara moja, sio? Kilifanyika kitendo kilifanyika mara moja, si kila wakati.
Leo hivi tunaenda kuona Chinese. Uko ready kumproposia ama ni
Mi niko ready kumproposia bro.
na maybe ngoma kama ambayo senye umefanya unapenda sana most?
Kuna ngoma nimepiga inaitwa Lawama, lakini ilikuwa heartbreak, na hiyo ngoma naipenda sana sababu inanikumbusha kale na unapata bado inapoza roho yangu kibinafsi yani.
Naona una trend pale Facebook, maybe unatumia mbinu gani, dressing, ma locations yenye unafanyia video zako ni best, na maybe unatumia mbinu gani?
Bro, unajua ukifanya kitu chochote lazima ukuwe mbunifu. Ukifanya kitu chochote lazima uweke imani na umwamini Mwenyezi Mungu. So mi hata sijai consider vitu sana. Mi unaweza pata nimeenda place fulani nimefanya hii video. Ni ile tu upendo wa mafans na pia upendo wa Mwenyezi Mungu ndio tunapiga hatua hivyo siku baada ya nyingine.
Na maybe kuna mtu ambaye hapa anapenda acapella. Kuna ile ngoma ambayo umeitaja hapa unaipenda sana. Maybe tuchapie tu acapella tu kiasi tu, mtazamaji wa Papa Ronah TV, kuna mafans ambao wanakutazamia hapa na wanatamani kusupport kazi yako.
Iko hivi. Nimepiga ngoma inaitwa Lawama na hiyo ngoma iko poa. Wacha nipige freestyle inaenda hivi. Sikujua ungeumiza moyo wangu, ukweli ningejua singekukabidhi. Sikujua ungecheza na hisia zangu, kiuhakika ningejua kwako singependa. Unanifanya nakosa amani, mbele za mashoga wangu sina thamani. Ungeniambia mapema unitaki, kuliko kunipea mapenzi ya kifeki. Ungeniambia mapema unitaki, kuliko kunipea mapenzi ya kifeki. Gali nilikupenda nikakupa moyo wangu, mbona ulikubali kunichiti kwa wenzangu? Gali nilikupenda nikakupa mtima wangu, mbona ulikubali kunichiti kwa wenzangu? Mimi sina.
Alright. Unajua msanii akianza mazee imesha peak na nimependa song.
Nishukuru sana bro.
Maybe hiyo song umefanya video?
Song nimefanya video iko pale YouTube na mafans wameipokea fresh sana.
Na mafans wa expect nini kwako very soon?
Tunafanya mambo kadhaa, mambo yako jikoni na hivi soon nitadropia vibao kali na pia video zitakuwa amazing sana. So mafans support tu peke yake.
Walisema wasanii walio wako na wivu.
Wasanii walio
Hawatakiani.
tuseme kivyangu mi siwezi muongelea msanii yote mbaya ama Mluya ako na wivu, sababu mimi kivyangu mimi nafanya kazi yangu na kazi yangu ndio inisongesha mbele. So mambo ya kushinda nikichunguza huyo kuchunguza huyo hawezi jenga wema, unajua.
Unajua Bajo Boy?
Pacho Boy namjua rafiki yangu sana.
Unajua Damian?
Damian namjua rafiki yangu.
Leo hivi tumeweka hapa Damian na Bajo Boy. Wewe uta select nani, ni nani unatambua sana?
Mi namtambua Damian.
Damian ni mnoma kushinda Bajo Boy.
Damian mnoma. Pacho.
Na uko ready kufanya na Damian kazi?
Niko ready kufanya kazi na Damian.
Bajo Boy?
Hai, bado Pacho Boy hata aliniitisha collab lakini nilimwambia bro tutafanya. Najua lazima uangalie uwezo wa mtu bro.
Alafu ngoma zake Bajo Boy na zako zinaendana?
Zangu zimeshinda zake kwa umbali sana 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 bro.
So uko ready kufanya na Damian?
Damian anafanya kitu amazing na ngoma ziko poa bro, nazipenda.
Watu wa kufollow aje TikTok, Facebook, kila mahali.
Platform zote mi naitwa Pure Kid Classic. Ukienda TikTok Pure Kid Classic, FB Pure Kid Classic, Insta Pure Kid Classic, kila platform Pure Kid Classic.
Thank you so much, mtazamaji Papa Ronah TV. Tumekuwa na msanii wetu ambaye anakrashia Jaime's the girl na nita make sure amepatana na Jaime's. Thank you so much. Follow TikTok, Facebook, kila mahali msanii wetu na msupport, na maybe kama kuna kitu na amesahau kuambia, kila msanii anahitaji support. Support si mara kusubscribe peke yake, unaweza mrushia hata kwa kitu ili kuendeleza kazi yake. Mtazamaji Papa Ronah TV. Thank you so much.
Ungeniambia mapema unitaki kuliko.